Lazima ufurahi kwamba tendo la Yesu la kuzaliwa wa Yesu lilikuwa ni kwa ajili ya kubadilisha maisha yangu, ni kwa ajili ya kubadilisha historia ya maisha yangu, ni kwa sababu ya kunipeleka kumjua Yehova, ni kwa sababu ya kunitajirisha, ni kwa sababu ya kubadilisha familia yangu, ni kwa sababu ya kubadilisha ukoo wangu, ni kwa sababu ya kutaka kumjua Mungu wa mbinguni. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unakaa tu umeshangaa shangaa uko pale, wote hamjui Yesu, babako hamjui Yesu, ndugu zako hamjui Yesu, umekaa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umekaa tunaenda kanisani kila siku. Hivyo watu wanafurahia, wanasema imezaliwa Mwokozi atakayeokoa watu. Ina maana wewe unakasirika, unataka waendelee, na wengine wasipookoka wanaenda kubeba uchawi, wataanza kuroga, wanakuwa maadui. Wacha waje kwa Yesu. Haleluya!
Amen.
Tukizungumza story tu ya kuzaliwa kwa Yesu inabaki kuwa storia. Lakini tukizungumza kwa maana ya kutaka si tupone, twende mbele, tumjue sana Yesu, twende mbele zaidi, tutapona na tutamfurahia Yesu na tutaona kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa kuna maana kubwa sana. Lakini kama tutazungumza kama story tu, kama story za watu fulani, wala haitatusaidia sana. Story tumeshazisikia sana za kuzaliwa kwa Yesu, tumezisikia sana. Lakini kuna watu wamezisikia sana mpaka wamezeeka, haijawahi kuwasaidia. Ni walevi, ni wachawi, wanaenda kwa waganga. Yesu hajawa sehemu kwenye maisha. Hicho kilichozaliwa ni kitakatifu, huyo ni mwana wa Mungu. Anasema mstari wa 21, naye atawaokoa watu wake na dhambi zao. Huyu atakuwa mwokozi, atawaokoa watu. Haleluya.
Amen.
Na ndo sababu kubwa ya sisi kuwepo mahali hapa, tumeokolewa kwa kisa hicho cha Yusufu alichoambiwa na malaika. Haleluya.
Amen.
Tumeokolewa. Yesu Kristo kusudi lake ni moja, ni mwokozi, kuwaokoa watu na dhambi zao. Sio neno la Mungu linasema? Anasema kwamba naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Cha kushangaza, mijitu iko duniani huko haitaki kuokolewa kutoka kwenye dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwaka tunaoendea, tunataka tuwafikie watu wenye dhambi. Sema, nataka nimfikie mwenye dhambi.
Nataka nimfikie mwenye dhambi.
Nataka nimfikie mwenye dhambi.
Nataka nimfikie mwenye dhambi.
Tutimize hili neno la Yesu, atawaokoa watu wake na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Walete kwenye kusudi la kuzaliwa kwa Yesu. Haina maana yoyote ile kusema Yesu alizaliwa, Yesu alizaliwa, hafu watu wanaendelea kuishi kwenye dhambi. Haina maana. Haina maana. Hafu watu wanakufa kwenye dhambi. Haina maana. Haina maana. Haina maana. Haina maana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haina maana kabisa. Watu wapagani, watu wanaishi kwenye dhambi, ni watumwa wa dhambi, ni wanateseka, wanaishi maisha kwa waganga kila siku, wanaloga wenzao. Haina maana. Haina maana. Lazima tufanye kitu. Ukimleta mtu mmoja, basi maana hii ya kuzaliwa kwa Yesu tutakuwa tumetimiza na tutakuwa tuko pamoja na Yesu. Tusome Wakolosai. Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13. Soma pale 1:13 Wakolosai.
Wakolosai 1:13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Mwana wa pendo lake. Rudia tena.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Nguvu za giza, Amen. Nasema naye akatuokoa katika nguvu za giza. Yaani huyu Yesu, huyu Mwokozi tunasherehekea, Anasema ametuokoa kutoka kwenye nguvu za giza. Sasa watu wanaendelea kuishi kwenye nguvu za giza, na Yesu amezaliwa, na Yesu yupo. Kusudi ya Yesu kuwaokoa watu kutoka kwenye giza, kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasitumikie dhambi, wasiishie kwenye dhambi. Kwani unapata faida gani kwenye dhambi? Kwani sisi tunaoishi maisha safi tunapata hasara gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaishi maisha safi, umepata hasara gani zaidi ya faida? Na wao wamekuzidi nini cha ajabu? Cha ajabu ambacho wanaweza wakajivunia kwamba kwa kuishi na dhambi faida yangu nimepata hii na hii. Hamna, ni hasara tupu. Mioyo yao inawaka, hawana raha, hawana amani, hawana furaha. Tunataka waje kwa Yesu kwenye furaha ya kweli. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutimize kusudi la Yesu la kuzaliwa, la kuwa kachanga. Unafikiri kazi rahisi? Unafikiri Yesu alikuwa kachanga? Yesu alikuwa kachanga kwa sababu alitaka atafanane na sisi, awe binadamu sawa sawa na sisi, aongee na watu sisi, kwa sababu sisi tulishapotea kabisa. Yaani sisi tulishakuwa huko huko ambako hakujulikani. Yesu akaenda huko kusikojulikana, na yeye akatutoa huko, akatuleta kwenye falme wa mwana wa pendo lake. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hili ni kusudi la Yesu. Haina maana sana pilau na soda na watu huko duniani wanalewa. Haina maana, haina maana hiyo. Maana lazima tuelewe kwamba Yesu ni Mwokozi. Anaokoa mpaka sasa anaokoa. Amen.
Amen.
Tuchukue wokovu wa Yesu, tuubebe tukiwa na wivu kabisa kwamba tunampelekea huyu, nampelekea hiki chombo cha thamani, akipate na huyu, awe nacho na huyu. Nikaomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Lazima tukubali kuwa watenda kazi pamoja na Yesu. Mwaka unaokuja, sherehe hii ituongoze kwa watenda kazi pamoja na nani? Yesu alipozaliwa hapa duniani kwa alianza kazi, akaanza utendaji. Tuwe watendaji pamoja na Yesu. Sasa tukitambua kwamba sisi ni watendaji pamoja na Yesu, basi hii sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu wasema Yesu, hii ndio yenyewe. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuzaliwa kwa Yesu ni watu waokolewe, ni watu wasio watumwa wa Ibilisi, ni watu wasitumikie utawala wa giza. Watu wako maelfu kwa maelfu. Wewe unaona kama injili imehubiriwa, lakini watu hawaelewi injili. Lazima tumwombe Mungu, lazima tumwambie Mungu. Sisi hao wengine wanaohubiri sisi yao hawatuhusu, na wenyewe wametumwa na Mungu wao na Yesu wao na sisi na Yesu. Yesu amewatuma na sisi tumetumwa. Kila mtu ametumwa kuwajibika kwenye shamba la Yesu. Bidii yako ndio itakayokufanya wewe uonekane unaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu aliyezaliwa amezaliwa